Ni aje? Hii ni Mullah Media SANAA Kipaji, ndio kipindi ambacho kiko online bwana. Leo hii tumekutana na mnyama ambaye anajiita Jay Silver. Mbele ya kamera nikiwa ni mtangazaji wako G Moss G Walawala. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mullah Media tunasemaje? Washa vibe, zima umbea. Tukamsikilize mshikaji anasemaje.
Anikonde haiwezekani, nilipe chumba ukatae na kufosi. Okay, naitwa Jay Silver, ni msanii wa Bongo Flava pamoja na R&B na muziki mingine kama hiyo. Niliamua kujiita Jay Silver baada ya kuona jina langu asilia Justini limerelate na jina la Jay Silver. Silver ni jina la malaika ambaye ananilinda siku yangu njema, so nikaamua niunganishe. One days natamani kuwa Silver kama ninavyozungumza jina. Kwenye swala la udhamini ama management, mpaka sasa hivi sina management. Ni msanii naendesha mziki wangu, niko Mlowo nafanya muziki, so management yoyote itakayojitokeza kufanya muziki, kuni support kwenye muziki wangu, appreciate. Yeah, mpaka sasa hivi nina ngoma kama tatu hivi. So kuna ngoma moja nishafanya video na hii nyingine niko kwenye process za kufanya video. Nadhani itakuwa bora zaidi kuliko ile ya kwanza. Yeah, kama nilivyosema awali nina ngoma tatu ambazo nimefanya. Ngoma nilizoshirikiana na wasanii wenzangu ni ngoma ambayo nimefanya na Love Nana, On My Way. And then nikaja kushirikiana na Yuzo Dikropa nikafanya naye ngoma inaitwa Bounce ambayo mpaka sasa bado yuko sokoni inaendelea kusumbua.
I know you worship not virgin. And give me this like a virgin. Hey, baby gonna kill me. The way you dance is show me. Ha, ha. Baby gonna kill me. The way you dance is show me. Ha.
And then next nina ngoma mpya ambayo inaitwa Acha Utani. Ni ngoma yangu mpya ambayo mpaka sasa bado sijamaliza kushuti na bado sijaiachia, so mtegemee kupata hiyo kazi. Kitu ambacho sipendi watoto wangu waje kufanya na mimi nakifanya ni PlayStation, kucheza magame, yani PS. Yeah, napenda sana kucheza magame, so sipendi watoto wangu wafanye hivyo vitu. Natamani watoto wangu wasome. Yes, sipendi. Yeah, kwanza na wasa wazazi ambao wanasema kwamba muziki ni kama uhuni, muziki sio sahihi kufanywa na vijana wao. Wanabidi watambue kitu kimoja kwamba muziki ni kipaji kama vipaji vingine, kama kucheza mpira, vitu kama hivyo. So kipaji kinabidi kipewe thamani, na muziki una faida kubwa. Mimi mwenyewe nimeona na mpaka leo nimeona faida kubwa za muziki ambazo zimenifanya familia pia imetambua ninachokifanya. Kwa wasanii wa nyumbani ambao wanavimba, mimi nawaambia kitu kimoja, waendelee kuvimba, kwa sababu kama kuvimba ndo muziki au kuvimba ndo ustaa au ndo kitu ambacho tunakitafuta, basi waendelee kuvimba. Sisi tufanye kazi, tufanye muziki uende. Mimi napenda kuwashauri hivyo, tufanye muziki. Masuala ya kuvimba sijui nini, mambo ya vijembe sio mambo mazuri. Yes, ninapoingia kwa mara ya kwanza kwenye mitandao ya kijamii baada ya hizo wiki mbili, kitu ambacho napenda kukitazama, napenda kutazama wasanii wa nje, wasanii wa Nigeria kwa mfano. Napenda kumtazama Fireboy, Lema, ni wasanii ambao nawatazama, na msanii wa Marekani Justin Bieber na watu kama hao, napenda sana. Yeah, mashabiki zangu wategemee vitu vizuri tu kwa sababu mimi ni mtu wa vitu vizuri. Nitajitahidi kufanya muziki mzuri na nitafanya muziki ambao mashabiki wanapenda. Every day tutafanya muziki mzuri, amini. Yeah, on Instagram JSilverTZ, TikTok pia na Facebook pia ni JSilverTZ. Yeah, shout out, nitakuwa nimemaliza hivyo. Napenda kutoa shukrani zangu kwa Mullah Medias na kwa kuwa na support kwa wasanii wadogo na appreciate kazi zenu na nawaambia kwamba tuko pamoja.
Bwana, najua umemsikia Jay Silver amesema nini leo. Wasanii ambao wamevimba amewapa ushauri kwamba sio poa kuvimba. Usiache kusubscribe, kulike, comment na kushare. Mtangazaji wako ni G Moss G Walawala, nyuma ya kamera akiwa Director Sebby. Share.